Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini Kenya ikiwa ni sehemu ya pili na ya mwisho kufahamu mengi kuhusu homa ya ini, wakati huu ambapo dunia imeadhimisha siku ya homa ya ini wiki hii. Na leo Ijumaa ni kujifunza Kiswahili, wafahamu maana ya methali atangaye na jua hujua. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 30, tunaelekea siku ya mwisho wa mwezi kabisa, na ni Julai mwaka 2021, siku ya kimataifa ya urafiki, hali kadhalika siku ya kimataifa ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Ijumaa tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo ni sehemu ya pili na ya mwisho kuhusu ugonjwa wa homa ya ini. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya kupinga usafirishaji haramu binadamu, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake mahususi kwa ajili ya siku hii ametoa wito kwa serikali duniani zihakikishe zinawahusisha manusura na waathirika wa matukio ya usafirishaji haramu wa binadamu katika vita dhidi ya vitendo hivyo. Naye mkurugenzi mtendaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kudhibiti madawa na uhalifu UNODC Ghada Waly kupitia ujumbe wake kuhusu siku hii amesisitiza hilo akisema, kila mmoja wa waathirika wa usafirishaji haramu wa watu ana simulizi inayopaswa kusikilizwa. Sauti za wahanga ni ufunguo wa kuzuia usafirishaji, kusaidia waathirika na kuwafikisha wahusika kwenye vyombo vya sheria. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema maelfu ya watu wanaokimbia mateso, vita, vurugu na umaskini wanakabiliwa na unyanyasaji wa kutisha kila mwaka wakati wa kusafiri kupitia ukanda wa Sahel na Afrika Mashariki kuelekea kaskazini mwa Afrika. UNHCR imesema waathirika wanatekwa nyara, wanabakwa kwa ajili ya fidia, kuteswa kwa mwili na kisaikolojia na wengine huachwa kufa jangwani. Na onyo limetolewa na mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa, lile la chakula na kilimo FAO na la mpango wa chakula duniani WFP, kuwa jitihada za kupambana na kuongezeka kwa ukosefu wa usalama wa chakula zinazofanywa katika nchi kadhaa zinashindwa kutokana na kuwepo kwa mapigano na vizuizi ambavyo vinakwamisha ufikishaji misaada ya kuokoa maisha ya familia zinazokabiliwa na njaa. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na hapo baadaye ni neno la wiki, tutasafiri hadi Zanzibar kupata maana ya methali atangaye na jua hujua. Usibanduke tafadhali.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika kote duniani. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Kama nilivyokudokeza hapo awali, tunatamatisha mada ya homa ya ini ikiwa ni katika kuangazia siku ya homa ya ini duniani ambayo huadhimishwa tarehe 28 ya mwezi huu wa Julai ili kuchagiza hatua za kutokomeza ugonjwa huo ili usiwe tishio la afya ya umma ifikapo mwaka 2030. Jambo lililo dhahiri ni kwamba licha ya kwamba ugonjwa huu unaua, lakini haueleweki. Katika sehemu hii ya pili ya mahojiano ya Grace Kaneiya na muuguzi Daniel Otieno wa kitengo cha magonjwa ya kuambukiza katika hospitali kuu ya taifa ya Kenyatta jijini Nairobi nchini Kenya, wanamulika dalili za ugonjwa wa homa ya ini. Kwako muuguzi Otieno.
Dalili ya kwanza itaonekana Na kila mtu ambaye anafanya kazi kwa hospitali ama akienda kwa daktari ama mtu yeyote anaweza ona kama kuna ile kuna ile rangi ya manjano inaweza onekana kwa maybe macho ya mtu sana sana. Alafu ngozi pia inaweza kuwa na hiyo rangi ya manjano ama inaweza kuwa sasa nyekundu ambayo sio ya kawaida. Na tena mtu anakuwa na kiafya, afya yake inadhoofika. Na mtu kama huyo pengine anaweza tabika, na tena atakuwa na hiyo kusikia kama amechoka, alafu na kuwa na kizunguzungu. Na saa zingine pia anaweza kuwa na kujikuna kwa mwili. Nafikiri hizo ndio dalili ambayo ni inaweza julikana sana kwa mtu ambaye ako na homa ya ini.
Sasa labda tukiangalia ni changamoto zipi zinapatikana katika kukabiliana na ugonjwa wa homa ya ini, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa za shirika la Umoja wa Mataifa la afya ni kwamba kila sekunde 30 kuna mtu mmoja ambaye anafariki kutokana na changamoto za homa ya ini. Na sasa ni kwa nini kuna changamoto katika labda kuzuia na kutibu?
Ile kitu tena ningependa kuongezea kabla nijibu hiyo swali ni kwamba kuna chanjo ambayo inapeanwa kuzuia hiyo homa ya ini ya B, ambayo kila sana sana wale wafanyikazi wa afya wanatakikana wawe wamepata, kwa sababu wao ndio wanafanya kwa mahali ambapo wanaweza kuambukizwa kwa urahisi. Ya, sasa hiyo pia ni njia moja ya kuzuia ugonjwa.
Na labda katika watoto hawahitajiki kuchukua chanjo.
Watoto ni wale wamezaliwa kwa mama ambaye ako nayo, ndio sasa wanapewa hiyo chanjo ili wasipate. Na pia imewekwa kwa hiyo program ya chanjo ya watoto. Yes, sasa kama sana sana watoto wakizaliwa kuna aina ya chanjo wanapeanwa ambayo inaitwa pentavalent. So hiyo pentavalent iko na hiyo chanjo ya hiyo ya homa ya B.
Na lakini sasa mtoto hata akipokea chanjo kuna uwezekano ya kwamba akiwa mtu mkubwa labda huenda bado ataambukizwa.
Yes, yeah. Hiyo chanjo ni kujenga tu mwili, kinga ya mwili. Ni kama chanjo zile zingine hata ya TB hiyo ya BCG mtoto anapewa wakati amezaliwa, lakini akikuwa exposed ama akikuwa kwa mahali kuna iko contaminated na hizo chemchemi ya maji ya mwili ya mtu ambaye ako na hiyo virusi, then anaweza pata, ama akidungwa na sindano ambaye iko na hizo virusi pia bado mtoto anaweza pata. Lakini hiyo tu ni ya kujenga immunity ya mtoto ya ama kinga.
Naam. Naam. Sasa labda tuzungumzie ni kwa nini kuna changamoto katika labda kukabiliana na homa ya ini.
Haijapeanwa kipaumbele kama virusi ya ukimwi. So watu wengi hawajui huu ugonjwa pia upo na unazambaa kwa haraka kuliko hata huo ya ukimwi. So hiyo ndio changamoto cha kwanza. Watu wengi hawajajua huo ugonjwa pia inaua.
Yes, so hiyo ndio sasa, hata wakati tunapokea wagonjwa ambao wako na huo ugonjwa inachukua muda sana ili waielewe njia za kuzuia na njia ambayo wanaweza kaa na maybe wenzao, ama kama ni wale wanaishi kwa nyumba moja, venye wanaweza saidia ili hiyo kusambaa kwa huo ugonjwa ikue chini. Yeah, so hiyo ni kitu ingine ama ni changamoto ingine ambayo tunaweza sema upo. Na tena njia ya kupima watu kwa maabara, zile vifaa zinatumika ni za bei ghali, hata hizo reagents. So sio kipimo ambayo inafanyiwa tu kwa haijatengenezwa kwa njia ili kuwe rahisi kwa mwananchi wa kawaida. So hiyo tena inafanya watu wengi wanaweza kaa na huo ugonjwa waambukize wengine bila kujua. Yes, so hiyo pia ni kitu kingine. Alafu huwa watu wengi hawajui umuhimu pia ya chanjo. Yes, sasa unakuta pengine wale wanafanya kazi tu kwa mahospitali ama pengine ni sheria ya kampuni fulani ndio watu wapewe chanjo, lakini raia wa kawaida ama raia hawaoni, hawajawahi jua umuhimu wake. Yes, na hapo sasa inafanya huo ugonjwa inaweza kuwa kwa community bila watu kujua. Yeah, so hiyo ni changamoto ingine. Yes. Alafu tena njia ya kufanya ya kui manage ila ama njia ya kuangalia hali ya wagonjwa. Unajua wakati wamekuja hospitalini haitakikani watangamane na wengine, so itahitaji wapewe nafasi yao.
Kauli yako ya mwisho.
Ugonjwa wa homa ya ini ni ugonjwa ambaye ni hatari sana, na inatakikana wananchi waelezewe umuhimu wa kuzuia ama wa kujikinga kutokana na huo ugonjwa ya homa ya ini. Alafu ile kitu lazima watu wajue, ugonjwa huo ugonjwa inaua. Isipochukuliwa hatua inaua na inaua watu wengi, na ni venye tu raia hawajajua kwamba huo ugonjwa upo, ama watu wanaweza watu wanakufa lakini haijulikani ni huo ugonjwa ndio imeua. So inatakikana serikali kupitia kwa idara ya afya waelezee ama wafanye hiyo awareness, ndio watu wajue na wakue na umakini sana na ugonjwa wa homa ya ini.
Shukrani sana Grace Kaneiya na Daniel Otieno kwa makala hiyo. Na sasa umewadia wasaa wa kujifunza Kiswahili. Tunaingia Zanzibar nchini Tanzania kwa katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili visiwani humo BAKIZA, Dr. Mwanahija Ali Juma akifafanua maana ya methali atangaye na jua hujua.
Atangaye na jua hujua. Kama inavyojulikana kuwa jua ni sayari ambayo inatoa mwangaza na wakati mwingine huwa na joto kali. Kwa hiyo mara nyingi mtu ambaye anatafuta uchumi na kutafuta maisha au kutafuta elimu, anaweza kusema jua na mvua, anahangaika kutafuta ama elimu au kutafuta maisha. Kwa hiyo msemo unaosema atangaye na jua hujua inamaanisha kuwa yeyote yule ambaye anatafuta, ikiwa juani, ikiwa katika mvua, atafanikiwa tu na anaweza kupata kile anachokitaka. Kama ni ilmu, basi ataelimika, na kama ni kutafuta maisha, atajua kufanya kile ambacho anakikusudia.
Ama hakika atangaye na jua hujua. Shukrani sana Dr. Mwanahija kwa ufafanuzi huo. Nami sina budi kuagana nawe hadi wiki ijayo, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa nyingine mbalimbali na vile vile kutoa maoni yako kuhusu vipindi vyetu, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia weekend murwa isiyokuwa na bugdha. Asante sana na kwaheri.